Babangu ameuza shamba more than 10 acres from 2015 it to the last year akiwa pekee. No agreement signed, just nothing but him alone with a buyer. Pesa ingine alikuwa anapewa wakiwa bar. Sasa in the Land Surveying Civic Education class, majina ni Njogu, alafu mfuasi anasema that babake amekuwa akiuza shamba yao about 10 acres, amekuwa akiuza kapat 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 kapat. Na sasa hakuna no signed agreement, no spouse consent, no authority from the Land Control Board. Sasa wewe mwenye una watch hii video, huwa nataka uangalie from different dynamics. Nataka kwanza tuangalie from the father's perspective, tuangalie from the family's perspective, alafu pia tuangalie from the other repercussion ama dangers ya kufanya such a transaction. So kama wewe ni mwenye ulinunua hii shamba, jua hivi, hii shamba iko very risky. Si unaona hakuna any sales signed contract? Ujue hii familia ya huyu mzee wanaweza nini, wanaweza enda hata kama umeweza kubadilisha title deed, wanaweza enda wa challenge the legality ya title deed yako through spouse consent, kwa sababu umesema aliuza peke yake, so hakuna spouse consent. Na kama hakuna spouse consent, where the land buyer ulinunua, ensure that mliswear na affidavit, that mzee aliswear na affidavit that yeye hakuwa na bibi. So hiyo ni repercussion number one. Again, ujue wewe land buyer, ukinunua shamba kutoka mzee kama huyu, unanunua kutoka bar, yule mzee anaweza kuwa kona history ya alcoholism, so hawai enda hospitali juu ya pombe. Na ukienda hospitali, sometimes alcohol levels zikipimwa, daktari huwa kurekomendia maybe ukunywe chupa mbili, chupa mbili, chupa mbili, chupa mbili, maybe for like 14 days. Then after 14 days upunguze hiyo pombe, uanze kukunywa 1.5 bottles ya pombe. Then after 2 weeks maybe body kama ikirecover, urudi uone amekurekomendia ukunywe chupa moja. So kama mzee ako na such a case, ujue sasa hii legality ya title deed yako itasainiwa kwa sababu itachallengiwa, kwa sababu huyu medical report yake inaonekana that alikuwa under alcoholism. So inamaanisha maybe hakuwa in the right status of mind ya ku make that transaction. Again, let the land buyers, hii ni lesson kwenyu. Ujue anytime huwezi sign contract na mtu ambaye amelewa. Hata wenye kwa ground tuko maybe tumeenda kwa ofisi ya wakili, wakili hawezi hata kubali kusign msign contract ukiwa mlevi, huwa anakufukuza na kuambia kuja kesho ukiwa sober. That is perspective from the land buyer. Sasa kutoka familia ya mzee ambaye anafanya kitu kama hii, what you normally do, huwa unaweka caution. Mngeweza kuweka caution, mseme interest yenyu ni mzee maybe hako, kama mko na report yao ya medical, maybe ako na alcoholism ama anauza shamba bila spouse consent ama vitu kama hizo, mngeweka hiyo caution. So hiyo interest mngeweza kutembea to the land registrar mkiwa na muweze kuweka hiyo caution that mko na interest that nyinyi ni nyinyi mnafaa kuinherit ile shamba na ni shamba ya familia. Kwanza mamako ingekuwa rahisi sana kama spouse. Spouse angesema mimi ni bibi yake na anauza shamba bila mimi. Hiyo tu kwa tu bibi peke yake. Hiyo angeweza kuweka. Pia watoto kuna venye wanaweza weka waseme sisi huwa tuna rely na hii estate, na hii estate naye mzee anauza bila control, idhini ya Land Control Board, bila idhini ya signed agreement, bila contract. Tumepatana. So in the Land Survey Civic Education class, this is a lesson ya ambapo wewe unakuwa greedy, unaenda unanunua shamba kutoka mlevi. Yes, najua kwa ground unakutanga huyu babako mlevi, utakuta the buyer mwenye alinunua alimsainisha document za Land Control Board, alimsainisha document, kila document amesign, ameswear hizo affidavit. Sasa babako ajui ameswear, lakini signature yake iko kwa ile document. So that can be challenged in case mnasikia, because inamaanisha alikuwa coerced. So inamaanisha ile agreement hakusign willing buyer, willing seller. So once you see your advocate of the High Court, you can always argue your case in court. So here, these are hard lesson in the Land Survey Civic Education class. Na the last perspective ya ni huyu mzee.
We mzee ambao unauza 10 acres bila familia yako, you can always get a surveyor ama get a land broker akupakejie vizuri. Mjue kwa hii shamba yetu, hii shamba ya 10 acres, maybe 1 acre ni 1 million. So 10 acres ni about 10 million. Instead ya u end up kuuza 1 acre unauza 100,000, unaweza pata broker akuuzie vishamba yako. Akikuzia shamba yako, si atakuzia 10 million, utampea ile commission anataka, ubaki na hiyo pesa ingine. Ukibaki na around 9 million ama 9.5 9 million, ile pesa utaweza kubudget, utakuwa unakunywa pombe yako polepole in good. So pia wazee in the land surveying civic education class wenye tungetaka kuuza shamba zetu in such a way, ujue there is a better way unaweza fanya so that tusi lose value ya shamba, because ile shamba huwezi cheza na shamba na value ya shamba. So this is a hard lesson, na ningetaka ku comment section ni commentia kutoka the land buyer from the huyu mzee perspective yake na pia from the family. I want to give me those three perspectives. Thank you.